Kilifi inaendelea kukabili ongezeko la mimba za utotoni na dhuluma za kijinsia, hali iliyopelekea kuibuliwa hatua mpya kupitia uzinduzi wa mipango ya kuzuia uovu huo katika eneo la Ganze. Ukiongozwa na naibu gavana Florence Mbetsa, unafanyika wakati ambapo wasichana zaidi ya 4,500 wameripotiwa kujifungua mwaka huu, huku kituo cha afya cha Ganze kikiongoza kwa visa hivyo. Mpango wa STRIDES unaofadhiliwa na serikali ya Canada kwa thamani ya takriban shilingi bilioni 2.3 unatekelezwa na mashirika ya afya kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ili kupunguza mimba za utotoni na kukomesha dhuluma za kijinsia. Mradi huo wa miaka 7 unalenga kuboresha miundombinu ya afya na kuwawezesha wasichana kufanya maamuzi sahihi kuhusu afya ya uzazi.
Our unit, I think, Waziri, we started working here in Kilifi 10 years ago with Access and other programs, always focusing on women, children, adolescents, vulnerable groups. And to hope that this is a long project, 7 years. So it allows us to at least start up, to evaluate, to act again, to improve, really hoping that we will have a major impact altogether, working under your leadership, the county government.
Lazima tuwajibike, hata kama tuna hawa wafadhili watatusaidia na mambo ya ushauri na mambo kama hii, lakini lazima tuanze sisi wenyewe.
Mengine, sekta ya